Shtukeni nyie, shtukeni. Ah, masheha, ukimwona shehe, ukimwona mchungaji anakuhubiri wewe, ujue anapigania sadaka ziwe nyingi kanisani. Ah, mimi nakwambia kwa pigania kazi yako hapo, usimsikilize.
Wanataka sisi tupambanie hapa tukamtolee kule. Yeye kakaa tu zikija za kwetu sisi ndo wale sio? Kaja hapa ushe wenyewe kaanzisha lini basi yeye mwenyewe babu kafanyia pesa.
Wazao mimi moja vijicheke.
Ah, kuona na kupiga humu.
Ah, wanangu, hili baba ni
Hakika sio.
Ah, bwana.
mimi nishafungiwa huko.
Ah, hata kazi hutaki kabisa.
Haina shida.
Haya baba.
Hello baby. Poa. Salama. Nimekumisi pia mpenzi wangu. Nimetoka sokoni, mama akaniagiza. Kwa hiyo baadaye nije baby. Bana. Kwa nini siku mbili? Ushaanza. Haya bana. Kidogo tu. Haya sawa, nakupenda. Basi nikisi.
Ah, she wangu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
She wangu, naona katika kurukaruka zangu napita hivi naenda kwa Mamkude.
Ndio.
Kuangalia hivi nakuta kibarakashia. Nikajua kabisa yule she wangu, yule she mkubwa.
Fikiri bwana. Niambie Fikiri.
Vipi lakini kwema?
Ah, alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ah, ni hapa kuna mtu namsubiri. Leo kuna dua kwa Sheikh Rasuli kule. Kwa hiyo hapa ndo namsubiria.
Dua? Maana kila kuduara dawa.
Eh. Fikiri bwana. Shanza mambo yako.
Haina mambo yangu, sikia sasa. Mimi yule pale Sheikh Rasuli ndugu yangu.
Ndio.
Alafu mimi leo sitoweza kufika pale. Umeona? Kwa hiyo ngoja nikupe mchango kwangu ukanifikishie Sheikh Rasuli, mimi ndugu yangu. Toka nitoke ndugu yangu yule.
Basi sawa, utakuwa umefanya lamana Sheikh Fikiri.
Ngoja niangalie kama na chochote kitu. Hii hapa shehe wangu. Utaniwakilisha.
Fikiri. Mzigo wako inaonyesha.
Hamna, unajua mambo yetu vijana. Ah, hivi vitu vitu tu hivi. Umeona shehe wangu? Ni hela hivi vitu vitu tu hivi tu.
Si mambo ya kubeti ya Fikiri.
Huu ni mkeka shehe wangu. Sio nyingi, timu 32 tu hizi.
Unataka kuniambia hujui washirikina wacheza kamari wana adhabu gani kwa Mwenyezi Mungu? Wewe umefunga.
Aisui.
Upo ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Unabeti?
Haisi michezo ya kubahatisha tu. Kwani shehe kubeti kamari?
Yaani Fikiri, hawa watu washirikina na wacheza kamari hawana nusura kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe nashangaa unatembea sio unasema mkeka sijui timu 32. Hizi timu 32 unazosema wewe zitakupeleka motoni.
Acha basi shehe. Basi shehe, mimi naomba uniombe msamaha.
Mimi nikuombe msamaha kwa nani? Wakati unabidi ukae chini umuombe Mola wako msamaha.
Shehe wangu. Kwa maana naomba uniombe msamaha.
Hao watu hawana nusura kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe yaani usichokiangalia, yaani hapa nahisi huu hata umkeka au sio mkeka mnaita, utakuwa unaingia nao hadi msikitini kwenda kuswali.
Sasa shehe, mimi nitamilika vipi mkeka wangu nisipoenda nao? Timu zenyewe za saa 8 hizi.
Astaghfirullah.
Hapo timu sio nyingi shehe, 32 tu hizi. Umeona? 800,000 shehe, niache kweli 800,000?
Fikiri. Hivi Fikiri kwa leo unajielewa?
Shehe, hapa tupo kwenye kujielewa, hapa tupo kwenye hela. 800,000 hii mimi siwezi kuiacha.
Fikiri, haya mambo acha. Haya mambo acha. Sio mazuri.
Zambi.
Na sio mwezi kwa mwezi tu wa mtukufu wa Ramadhani. Miezi yote unabidi uachane nayo kabisa.
Shehe, kwa mantadino tudani. Unachonifanyia mimi na utakuja kufanyiwa. Haiwezekani mimi unikataze kubeti.
Basi sawa. Haina shida. Mimi nipo hapa namsubiria huyu kijana hapa akifika niombe kwa Sheikh Rasul.
Basi mchango wangu.
Ah, huo mchango wako baki nao.
Shehe, kwa hiyo nakataa mimi nisikupe hii hela ili ukanitolee sadaka.
Man tashabbahu biqaumi fahuwa minhum. Mwenye kujifananisha nao yupo pamoja nao. Kwa hiyo kama hiyo hela yako mpelekee mwenyewe Sheikh Rasul na sio mimi.
Sawa bwana Shehe, ila poa, haina shida. Shehe, mimi acha niende.
Kwa naelekea huko.
Hapo? Ujala kweli wewe? Unyonye maji wewe? Kumbe unafanyaje hapo?
Hapo kuna mdudu kanisoma hapa.
Mdudu kakung'ataje? Mdudu anakung'ataje hapa hapo? Mdudu anakung'ataje hapo? Anakung'ataje hapo?
Sasa hapa alikatua hapa, sikaona nini mpaka katua.
Astaghfirullah jamani wewe. Mdudu anakung'ataje hapa? Mdudu huyo kaona maji au kaona kiubwabwa kakifuata huyo mdudu huyo. Sio uongo tu. Kanauma wapi huyo akapata maji ya kunywa kidogo anywe kitone. Astaghfirullah jamani wewe.
Mwanangu, ndio unaishi na limama ambalo ukilia tu kidogo, baby, naumwa mafua, njoo nikunyonya cha. Njoo, katoto ka 2000 kanaweza kunyonya kweli. Tubadilike, tubadilike sasa hivi. Chukua limshanga jiweke ndani likutulize. Unakaa chini magani unahangaika hangaika, si unashika shika.
Kwa maana unatushauri leo chukua hii mama hata hesabu kipelea nini linajua linakusikia.
Ana akikufungia ndani anajua unakulaje, anajua hesabu ya bosi iko vipi, anajua kuachaje.
Ndio inavyotakiwa hivyo.
Sema wanangu, umesikia Adamu? Adamu.
Oya bwana Adamu. Ustazi wako huyo hapo.
Yuko.
Ustazi wako hapo mbele anakuja huyo. Sijui kama anapita, anakuja hapa
Vonga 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 utakubali.
Sijaje kusikiza maneno yake sasa mawaidha.
Haifanya maneno sana huyo.
Mawaidha time.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam, ulipotoka rudi huko huko.
Ndugu zangu, muda wa swala huu, alafu tumekaa hapa.
Acha sasa wewe shehe, wewe unajua kali alafu tuende kutenda msikitini. Tukianguka huko.
Sasa Dula, ukisema jua kali na kuswali inahusiana nini?
Sasa unatoka kwenye swaumu, tukidondoka huko msikitini inakuwaje sasa?
She, kwani huko ulipotoka, kwani huko umeacha watu wangapi mpaka mkuja kutuona sisi hapa?
Adamu, nyinyi ni ndugu zangu na ni rafiki zangu. Sasa siwezi kuwaona mpo hapa mmekaa mnapotea muda wa swala, afu isitoshe hapa wote hapa ni Waislamu.
Yaani wanatuambia kwamba sio hapa ni Waislamu, ingalikuwa na kwenu wote najua kwamba ni Waislamu. Lakini kuna nguruwe moja imewashinda shehe, imeshawashinda ile kuirekebisha, umekuja uturekebishe sisi ambao hatuna undugu na wewe, hatuchangii baba, hatuchangii mama. Shehe nini? Hauna mikazo. Mbona wenzako wanapita hapa wima? Shehe kaza.
Mimi ndugu zangu sijaja kwa ubaya hapa. Nimekuja tu kuhusia nafsi yangu na pamoja kuhusia nafsi zenu, kwa sababu tukumbuke, kul nafsi zalikatul mauti, kila nafsi itauonja mauti, na hujui wakati gani ambao wewe utakaokufa, kwa sababu hakuna mtu aliyekana maagano na Mwenyezi Mungu akajua mimi sasa hivi nikitoka hapa nikienda pale nitakufa. Hakuna. Kwa hiyo sijaja kwa ubaya, ila dhumuni langu ni kuwakumbusha nyinyi tu kuhusu swala zima la kufanya ibada.
Shehe, kamwambia huyo ambaye amekuagiza uje utuambie sisi tusali. Kamwambia hivi, sawa, mtume wale vijana waliniambia nikawaambia wasali, wamekataa.
Subhanallah. Astaghfirullah.
Jamani, si ndio hivyo?
Kwa hivyo. Wewe Adamu, hizo ni kufuru Adamu.
Kufuru nini? Kufuru nini?
Yaani unaongea hata uogopi?
Sasa niogope nini? Eti, hakuna cha kuogopa.
Hamna.
Hakuna cha kuogopa.
Basi sawa ndugu zangu.
Shehe,
Kama nilivyoambia mimi sija kwa ubaya, sija kwa ubaya. Nimekuja hapa kuwakumbusha kuhusu swala zima la kufanya ibada. Huu ni mwezi wa toba. Mwezi wa toba. Mtu aliyofanya madhambi usamewa, neema nyingi ukitoa utazidishiwa. Kwa hiyo kwamba mimi nawakumbusha tu kuhusu swala zima la kufanya ibada. Sasa aliyonielewa atanielewa, asiyenielewa vile vile asinielewe, kwa sababu kila mtu atavuna alichokipanda. Jamani, asanteni, mimi naondoka.
Shehe, mnisikilize sana mimi. Sawa? Na sisi tunakuomba Iwe mwanzo mwisho. Uona hapa.
Oa.